Kwa alama tatu ugenini, hongera kwa vijana wako pia. Tueleze ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tunafahamu ugumu wa timu kama Coastal Union, unafanikiwa kumaintain bao kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 zinamalizika.
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo ulikuwa mchezo mgumu, lakini kilichotangulia ndo ambacho tumekilinda na Mwenyezi Mungu atujalia hicho tumefanikiwa. Muhimu mchezo wa leo tulikuwa tupate alama tatu. Mchezo huu ulikuwa mchezo ambao wa kiufundi zaidi, kama unavyojua wachezaji ni wadogo na wanacheza kwenye wako technician sana, pamoja na hayo ukiangalia Coastal Union wanatoka kwenye mashindano ya kimataifa, kwa hivyo ukiangalia wako vizuri zaidi kwa sababu mashindano yale maana yake maandalizi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo nao wana kitu kikubwa ambacho kimetufanya na sisi tuwe makini zaidi katika mchezo wa leo.
Mwalimu, licha ya kufanya vizuri kwenye michezo ya nyumbani, kutoruhusu kuondoka na wapinzani alama, lakini pia mmeendeleza kufanya vizuri uwanja wa ugenini. Pengine siri ya hichi ambacho tumekiona leo ni nini?
Ni kujipanga vizuri, na kama unavyoona timu yetu sisi tulitoka katika maumivu msimu uliopita, tulianza namna hii, baadaye tukateleza tena, tukashuka chini zaidi. Kiukweli tumejipanga katika raundi ya kwanza tuhakikisha tunafanya vizuri, na hilo wachezaji kila aloingia kusainiwa msimu huu analijua hilo, kwa sababu ndo slogan yetu ambayo inaweza kusaidia katika msimu huu. Ili tuone tunakaa vizuri, basi lazima tufanye vizuri katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri, wachezaji nao wanakuwa vizuri, kwa kweli wanaendelea kujituma vizuri, na ndio maana amefika haya.
Kituo kinachofuata ni wapi mwalimu?
Kituo kinachofuata tunakwenda Mwanza kucheza na Pamba, na tunaona kuwa ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini haijalishi, muhimu ni maandalizi yetu kuwa mazuri na vijana nini tunawashushia kwenda kukifanyia kazi.